Mambo, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Please usisahau kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata notification nitakapo upload video nyingine. Asanteni sana kwa support yenu kwenye video zangu zilizopita. Kama bado hujaziangalia, naomba uende hapo chini ukaziangalie na uache comment yako. Na siku ya leo ninataka kuongelea mada inayosema kimya ni jibu. Nimependa kuongelea hii mada kwa sababu kuna watu ni wachokozi kwenye maisha. Kuna watu wanaweza wakakukuta huko mahali unafanya mambo yako, uko busy na kazi, uko busy na biashara, uko busy na maisha yako, lakini anaona tu umefocus, anaamua aanze uchokozi, aanze mashindano na wewe. Lakini ninakushauri ujifunze kunyamaza kimya, hata kama unaona una uwezo wa kumudu, hata kama unaona una uwezo wa kushindana naye na kumweza, wewe jifunze kunyamaza kimya. Acha yeye aendelee kushindana na wewe, wewe endelea kufocus kwenye njia yako, kwa sababu ukianza kushindana naye unapoteza nguvu zako nyingi, unaacha kufanya kile ambacho unapaswa kufanya, unaenda kushindana na mtu ambaye amekusudia kabisa kukusumbua ili wewe usiweze kufocus kwenye ile njia yako. Kwa hiyo jifunze kunyamaza, hautapungukiwa na chochote, hata kama anakuchafua, hata kama unaona anakufanyia vitimbwi kabisa, weka kimya, focus kwenye njia yako. Kuna siku moja ataona tofauti, na kuna siku yeye mwenyewe atajiuliza, kwa nini huyu mtu nashindana naye, kwa nini huyu mtu namfanyia vitimbwi na hajawahi kunijibu, hajawahi kushindana na mimi. Atajifunza kupitia wewe na atajiona yeye mwenyewe ndio mjinga. Kwa hiyo ndugu zangu, tunyamaze, kimya ni jibu kubwa sana, na hata kama amekuchafua kwa ukubwa kiasi gani, wewe ukiendelea kufocus kwenye njia yako, kuna siku tu atajulikana nani mkweli na nani muongo. Na pia tusisahau kuna Mungu. Mungu ana namna nyingi sana za kutusafisha katika yale ambayo tunasemwa vibaya. Kwa hiyo achana naye, wewe fanya mambo yako. Asanteni, please nisaidieni kusubscribe, nahitaji hii channel ikue. Naombeni mtishe basi hapo kwenye kusubscribe. Naona mna view wengi sana, lakini kwenye kusubscribe bado. Nawapenda sana, na kama bado mnapenda kuona video zangu nyingine, please subscribe. Nawapenda. I love you.